Nyota ya mwanadada maarufu kutokea hapa nchini Tanzania, Mrs. Rayvanny imezidi kung'aa na kufanya poa nje ya taifa la Tanzania, lakini pia nje ya bara hili la Afrika. Hii hapo inawezekana ikawa story mpya kwako ambayo unaisikia kuanzia siku hii hapa ya leo. Rayvanny ni miongoni mwa wanawake wachache sana ambao wanafanya poa pia kupitia katika tasnia ya mitindo, na nafikiri pia mara nyingi umekuwa ukipata bahati ya kuona picha zake kali tu akiwa location na uvaaji wake pia ambao umekuwa unapendwa na watu wengi sana. Sasa watu wengi mmekuwa mnaamini kwamba maybe Rayvanny amekuwa anafanya hivyo ni starehe tu kupiga mapicha na vitu kama hivyo hapo, lakini fahamu pia kitu kingine ambacho ukijui ni kwamba Rayvanny amekuwa akifanya hii hapa mambo ya mitindo ni lifestyle yake, lakini pia ni upande wa biashara yake. Mara mwisho nakumbuka pia Rayvanny aliweza kuchaguliwa kwenye kategori fulani hivi kubwa tu ambayo inahusisha watu ambao wanajua kupangilia kodi, lakini pia watu ambao wanaweza kufanya vizuri kupitia hizi hapa mitindo. Hii ni story ambayo nikisema nielezea hapa ina mambo mengi sana. Nafikiri nimewahi kuifanya hapa hapa Hot Chamber. So nikisema nianze kuzungumzia sana leo nitakuwa nachukua muda wako. Tuachane na hiyo, nikujuze juu ya hii taarifa. Leo mapema nafikiri kupitia Instagram huko utakuwa umekutana na hizi taarifa juu ya Rayvanny kuonekana sasa ameupiga mwingi mpaka watu kama kina Kim Kardashian kuanza kuangalia ni namna gani Rayvanny anavaa ili na wao sasa waanze kunyuka kodi kama ambavyo anafanya Fayma. Bana, hii ni kubwa kuliko, lakini Watanzania nimeona kama mmefika mbali sana. Miongoni mwa watu ambao wamefika mbali basi ni mwanangu ambaye nimepita na comment yake, huyu hapa anaitwa Juma Fredi. Yeye anasema usisubutu kurudiana na Rayvanny kwa sasa. Aha, hapa mbele anasema mwanangu umeandika maneno mazito sana. Kwa nini? Lakini kubwa zaidi jamaa alikuwa anamaanisha kwamba nyota ya Fayma kupitia mitindo inavyozidi kung'aa asirudiane na Rayvanny, yani kama nyota itafifia fulani hivi. Nafikiri alikuwa anamaanisha hivyo. Sasa hizo ni imani tu blaza, usitake watu washindwe kurudiana eti kwa maneno yako, na wakati ziko taarifa kwamba Vanny Boy na Fayma mpaka sasa hivi vitu vimekaa poa tu. Sasa kwani uzungumzie hivyo ndugu yangu? Wewe hatari sana. Sawa bwana. Sasa leo mapema tu zimetoka taarifa pia kutokea kwa ndugu zetu huko Marekani. Huyu hapa anaitwa Kim Kardashian, miongoni mwa kina dada ambao wanaaminika sana pia katika swala zima la uvaaji. Sasa kuna nguo hii ambayo aliivaa Fayma au Rayvanny. Nafikiri ukisikia hivi unajiuliza kwamba ina maana hii nguo Kim kweli kainunua kutoka kwa Fayma? Mbona story ngeni hii? Kuna jamaa anasema gada, kweli dawa zipo bwana. Nakumbuka mara ya mwisho baada ya dada yangu Hamisa Mobetto kuanza connection na Rick Ross, kuna ndugu yangu alisema da, kweli duniani kuna dawa ise. Mpaka Hamisa kumkamata Rick Ross ilikuwa sio story ya kitoto. Bwana, mambo hizi ni nzito sana. Sasa kupitia hiyo nguo ambayo ameweza kuivaa Kim Kardashian, imezua gumzo sana. Hii ni nguo ambayo amewahi kuivaa Rayvanny, nafikiri ni mwaka jana kama nitakuwa sikosei, I think ni mwaka jana. Kwa wale ambao mnaelewa vizuri au vipi, ngoja nipite hapa kwa Rayvanny. Nafikiri ni mwaka juzi bwana. Hasa mwaka juzi Rayvanny kweli sio mbaya bwana. Sasa unajua kutokea hapa nchini kwetu ikitokea mtu yoyote ambaye anaishi Marekani, Amerika, halafu ni maarufu aka-appreciate kitu chochote ambacho amekifanya mtoto wa Kitanzania, huwaga ni hadithi kubwa sana. Ni kama hii hapa ilivyotokea. Fayma yeye ameandika kwenye ukurasa wake Instagram. By the way pia ameposti hii nguo, anasema usicheke, anasema usicheke na Fei, usicheze na Fayma wewe. Kim kavaa juzi, mimi staili hiyo nilivaa mwaka juzi, wrong hair baby. Bana, hii ni nywele, ni sio nguo, kumlazi. Mnisamee bwana, nimeteleza kinoma noma. Hii ni staili ya nywele ndefu mpaka miguuni, yani zinabuluza sana, yani inakuwa ni gumzo kinoma noma. Sasa aliwahi kuifanya Rayvanny, leo kaifanya pia Kim Kardashian. Kwa hiyo Fayma anasema hii ni style ambayo alifanyaga mwaka juzi na yeye Kim Kardashian kaifanya leo. Esma Platnumz dadake na Diamond Platnumz ameuliza kwamba kwa hiyo wewe unahitaji Kim akulipe kwa kukuiga sio? Ala, Rayvanny hapa chini amejibu kwamba ndio nahitaji anilipe. Bana, noma sana, noma sana. Hivi hizi hapa mambo zinahitaji pia kulipana kama utagezwa. Lakini ni kitu kizuri pia. Ndio maana nimeona kuna mwanangu hapa anasema anahitaji pia Rayvanny asirudiane na Rayvanny kwa sababu nyota imewaka mpaka Marekani.
Sio kitoto bwana. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Think kwa leo pia nimemaliza fresh tu. Unaweza kudropisha maoni yako hapo down na mimi tukaenda sawa.